E bana, tuendelee na goma letu mzee. Sehemu ya kwanza tumeishia Uchenna kamtimbia baba yake mkubwa na bunduki baada ya kusikia kuwa yeye ndio anahusika na majanga yote yanayoikumba familia yao. Kwa tamaduni zao hapo kijijini, mtu ukituhumiwa jambo kuna utaratibu wa kuapa mbele ya miungu. Kama ni kweli umefanya, ukiapa basi linakukuta jambo, na kama si kweli basi wale waliokusingizia na wenyewe kuna lolote litawakuta. Kwa hiyo ndicho anachokitaka Uchenna. Ametoka Uchenna, baba mkubwa akabaki anafanya tambiko zake pale, anazungumza na mababu. Ozemili, nasingiziwa mimi ndio shetani ninayeisumbua na kuitesa familia ya Ezinne shemeji yangu, lakini mimi sihusiki kwa lolote Ozemili. Ule ulikuwa ni ugomvi wa shamba tu. Kama niliongea maneno mabaya basi zilikuwa ni hasira, lakini sikumaanisha. Muda huo huku Uchenna amefika nyumbani, anakuta mama yake kaishamuita padri eti awaombee watoto wake kwamba wanakengeuka, wanaiacha njia ya Mungu. Aa, mama hapana, faza, sio kwamba ninakuchukulia poa, lakini mimi kwenye maombi yenu mnitoe kabisa, mnitoe. Mimi ninachotaka kwa sasa ni baba mkubwa aape mbele ya miungu. Nipo tayari kuwapa Uchenna. Sauti ya baba mkubwa ikasikika. Ndiyo jamani, Uchenna, punguza jazba. Maziotaka hapa amekubali kuwapa mbele ya miungu ya Oze. Ni kweli, nipo tayari kuwapa, kwani sihusiki na chochote. E bana, ukafanyika utaratibu, akaitwa chifu priest wa kijiji na mashuhuda. Safari ya kwenda kumwapisha Maziotaka ikaanza. Ezinne hakutaka kabisa kushiriki, kwa hiyo hakuwepo hata kwenye ule msafara. Wamefika, majambo yakafanyika pale, wakaambiwa kabisa, ukiapa kama kweli umefanya litakukuta jambo, na kama haujafanya basi utakuwa salama. Je, upo tayari kuwapa? Akakubali Maziotaka, akawa ameapishwa pale mbele ya miungu ya Oze. Unaona mzee, leo siku ya ngapi leo? Siku ya nne na niko fresh tu, hakuna balaa lolote limenipata. Hata mimi imani yangu iliniambia wewe haujafanya lolote. Maziotaka, umekuwa rafiki yangu ni muda sasa, sijawahi kukuona ukishadadia mambo ya kishirikina, na bora ulikubali kuwapa. Si unaona una amani sasa? Wakawa wanaenjoy pale, wanacheka. Mara ghafla hali ya Maziotaka inabadilika, mwamba akawa haelewi. Maziotaka, mzee vipi? Wanakuja, wanakuja, mbona siwaoni? Sioni chochote, kina nani wanakuja? Kumbe Maziotaka ndio anachizika hivyo, akaanza kumfukuza besti yake na panga. Maziotaka amekuwa chizi. Alagwa, hebu kuwa serious bana, acha utani. Kaka, mimi na wewe tunataniana kaka, mpaka nikutanie jambo la namna hii? Maziotaka kachanganyikiwa, yaani hivi ninavyokuambia ni mbio zimeniokoa, kanifukuza na panga hilo mzee. Hey. Muda huo huku kwa Ezinne watoto wanamuaga mama yao, wanarudi zao mjini. Sasa mara kuna mtu anafika spidi spidi, jamani jamani, Maziotaka, Maziotaka. Maziotaka kawaje? Maziotaka kachanganyikiwa, kawa chizi Maziotaka. Hey, wewe e bana, ikawa gumzo pale kijijini, habari za kuchanganyikiwa kwa Maziotaka. Miungu imemuumbua, mchawi mkubwa huyo mzee. E bana, miaka ikakatika, Maziotaka akawa chizi wa kuzunguka ovyo ovyo, na mara nyingi utamkuta kwenye mapoli huko anaongeaongea mwenyewe. Waongo watasema tu ukweli, waongo. Yaani siwezi kusubiri mume wangu, mama atafurahi sana. Yaani naona mbali jamani, siku zifike tu nijifungue. Mambo yameanza kuwa mazuri kwa watoto wa Ezinne. Walivyotoka kijijini, lile tatizo la mimba kuchoropoka likawa limetoweka. Uchenna na mkewe wanatarajia kupata mtoto hivi karibuni, lakini Ada tayari ana mtoto na Kiluka pia. Ezinne, tumekuwa marafiki na zaidi ya marafiki, ni kama ndugu tu sasa. Na kuona wewe ni dada yangu kabisa. Mimi ninaombi Ezinne, kijana wangu Okechukwu, mwanangu pekee niliye naye, natamani akaishi mjini na kijana wako Uchenna. Amsaidie saidie jamani, amfundishe biashara, pengine atakuja kunisaidia na mimi nitoke kwenye hii hali ya umaskini jamani. Naomba sana Ezinne, niombee kwa kijana wako jamani. Ezinne ana urafiki wa kuiva sana na Debora, hakuwa na uwezo wa kumkatalia ombi lake. Akamuita kijana wake Uchenna akamwelekeza. Uchenna hakuwa na budi pia, japo aliona kama sio idea nzuri kumchukua Okechukwu na kwenda kuishi naye mjini. Akatamani kama kuna namna nyingine anaweza kumsaidia, pengine kumpa mtaji afanye hivyo, lakini sio kwenda kuishi naye. Uchenna, Okechukwu bado ni mdogo sana Uchenna, ukimpatia mtaji ataupoteza, atautapanya tu. Naomba kijana wangu kaishi naye.
kama mdogo wako, msaidie saidie ajue biashara na yeye. Basi kwa sababu mama amesisitiza sana, Uchenna akamchukua Okechukwu akaenda kuishi naye mjini huko. Mkewe ambaye kwa sasa ana ujauzito mkubwa tu hakuwa na shida na hilo, alimpokea Okechukwu vizuri tu. Basi Okechukwu akaanza kufundishwa biashara dukani kwa Uchenna. Alikuwa ni kijana msikivu na mwenye nidhamu ya hali ya juu. Aliishi vizuri sana na Uchenna pamoja na mkewe. Alifanya majukumu yake kwa wakati kama alivyoagizwa bila kiburi ama uzembe wa aina yoyote. Walimpenda sana Okechukwu. Hata siku mkewe na Uchenna kashikwa na uchungu, walikuwa wote nje wanasaidiana kazi. Uchungu ukawa umemkamata, bahati nzuri mumewe alikuwepo, akakimbizwa hospitali. Muda huo Uchenna akiwa anamuhaho na kuambia atulii, anazunguka tu, anamuwaza mkewe huko Reba, jamani, sijui itakuwaje. Huku Okechukwu alipiga goti akamwombea Mungu, msaidie madamu wangu ajifungue salama. Yaani kijana ana upendo wa hali ya juu sana. Punde dokta akatoka na habari njema, mkeo kajifungua salama. Ebana, alilipuka kwa furaha Uchenna. Alitamani sana siku kama ya leo ifike na yeye afurahie kuitwa baba. Mama mtu Ezinne kupewa taarifa, we mbona alifanya mpaka pati? Alifanya pati na kuambia, akaalika wamama pale wakaenjoy, chezea mjukuu wa mtoto wa kiume wewe. Ebana, ilikuwa ni furaha fulifuli katika familia hii ya Ezinne. Walifurahi sana Uchenna, Ada pamoja na Kiruka walifurahi sana, kwani maombi yao sasa yamejibiwa na lile janga lililokuwa linawatesa kwisha habari yake. Maisha yakaendelea. Siku moja majira ya usiku hivi, Uchenna anapokea taarifa nzito kidogo kuwa duka lake linateketea kwa moto. Duka langu linateketea kwa moto vipi yani eh? Alihisi kuchanganyikiwa Uchenna. Baadaye watu wa zimamoto wanampa ripoti kuwa moto ulikuwa mkubwa sana, hawajafanikiwa kuokoa chochote, si wafanyakazi, si vitu vyote vilivyokuwemo vimeteketea. Do, balaa gani hili? Nitawaambia nini watu mimi? Nitamwambia nini Debora kuwa kijana wake wa pekee aliyenikabidhi ameteketea kwa moto? Hey, naanzaje? Naanzaje kueleza mimi? Naanzaje? Hai God, kwa nini mimi majanga unanielekezea mimi tu Mungu? Uchenna nyamaza, Uchenna nyamaza jamani. Alilia kwa uchungu sana Uchenna. Alimpenda sana Okechukwu, alikuwa anaishi naye kama mdogo wake kabisa, na alikuwa smart sana, alikuwa anajituma hata katika biashara. Limekuwa ni pigo kubwa sana kwake. Wakati Uchenna kapagawa na janga la kuunguliwa moto biashara yake kijijini, yule lastiboni Ekwi akapata ndoto, na mara nyingi yakitokea majanga lazima aote. Basi akawa ameota akalazwa chini kwenye hicho kilinge cha wachawi, akamwona mchawi mmoja ananyanyua mkuki akamchoma tumboni, akashtuka Ekwi, afu hapo hapo akalegea, mwili wote ukaishiwa nguvu, akaanguka kitandani puu. Kumekucha, Ekwi anakutwa kaparalaizi, mwili mzima umepooza, hawezi hata kuongea. Mama yake akamuita padri wamwombee, wakasali novena pale na Debora akiwepo. Muda wanaendelea na sala, Uchenna anafika na familia yake. Amechoka Uchenna. Vipi, mbona hivi Uchenna, kuna shida gani? Kuna usalama kweli? Hapana. Okechukwu jamani. Okechukwu amekuwaje? Okechukwu amekufa. Hey! Habari zilikuwa za kushtua sana mpaka mama mtu Debora akazimia kwa mshtuko. Ulikuwa ni msiba mzito sana kwa upande wake. Okechukwu alikuwa ni mtoto wake pekee. Jamani, hivi shida nini kwenye hii familia? Mbona nachoka mimi jamani? Majanga hayaishi, linatoka hili linaibuka hili. Hii familia ina nini? Nilijua shida ba mkubwa, ba mkubwa kaweuka huko, lakini majanga mbona hayaishi? Wanakijiji nao wakachachamaa kuwa familia ya Ezinne imemtoa kafara Okechukwu, ndio maana wamefanikiwa ghafla ghafla tu. Kumbe michezo yenu kafara. Wakataka familia nzima wakaape kama walivyomfanyia Maziotaka, na wao wakaape kuwa hawahusiki na kifo cha Okechukwu. Ebana, ukawa ni mzozo mkubwa sana, watu wakalivalia njuga hilo jambo. Ezinne akadai yeye hawezi kuwapa, ni Mkristo wa kweli. Debora shoga yake hakutaka kumwelewa, lazima waape, siwezi kukubali, lazima Ezinne na familia yake waape wote.
Wanakijiji wakaendelea kuchachamaa mzee, kila kukicha wapo kwa Ezine. Kiluka yeye alibaki mjini, maana ana maugomvi yake na mumewe. Sasa kila usiku anakuaga na maombi fulani mazito sana, maana siku hizi ameokoka, sio Mkatoliki tena. Basi siku hiyo kaomba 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 kwa kuugua sana, kaomba kwa kuugua sana, kwa sababu alikuwa na uchungu, ametoka kuzinguana na mume wake muda mchache tu. Kesho yake mama anaanguka ghafla, homa sio homa, watoto hawaelewi. I say inabidi tumpeleke mama hospitali. Mara padri anafika, mama yenu yupo wapi? Mama ni mgonjwa sana padri, hawezi hata kuongea, ndiyo tunajadili tumpeleke hospitali. Hapana, msimpeleke, kuna jambo, ndio maana niko hapa. Mama akatoka ndani anajivuta, wakamuwai wakamketisha. Hawajakaa sawa, Kiluka anafika kutoka mjini na timu yake ya maombi akiongozwa na mchungaji wake. Anadai Roho wa Mungu kamsemesha aje kuiombea familia ya Ezine. Hawajakaa sawa tena, mara Maziotaka ba mkubwa naye anafika, anaongeaongea, watasema ukweli, watasema ukweli. Watu hawaelewi, maana vitu vinatokea pap pap pap, ni kama vimepangwa vile. Ezine akaanza kupiga kelele huku maombi yanaendelea, mchungaji anaendelea kukemea. Ezine anapiga yowe tu, nasema nasema ukweli, nasema ukweli jamani. Ni kama maombi yalikuwa yanamchoma. Akaanza kufunguka Ezine kila kitu, kuanzia alivyoenda kwa yule mama mchawi kuwatafutia mafanikio watoto wake, ndio akakumbana na hayo masharti ya wajukuu zake watakuwa wanaliwa nyama wakiwa tumboni na miungu ya Ogumwembe kama kafara. Mimi ndiyo sababu ya matatizo yote ya hii familia, hata baba yenu mkubwa hahusiki na lolote. Uchizi nimempa mimi ili kuwaaminisha nyie kwamba yeye ndo alikuwa chanzo cha matatizo ya hii familia, lakini hapana, ni mimi mtoto wa Debora Okechukwu, nimemtoa kafara mimi. Nilienda kwa yule mchawi, nilirudi nikamwambia mchawi, natamani nione wajukuu zangu na mimi mchawi. Yule mchawi akaniambia inawezekana, lakini itakubidi utoe kafara ya kijana Bikla ambaye unampenda sana. Ndiyo nikamtoa Okechukwu, mtoto wa rafiki yangu Debora. Jamani, kwa sababu nilikuwa nampenda sana, alikuwa ni kijana mwema na anajituma, nilimpenda sana Okechukwu. E bana, noma, goma letu ndio linaelekea mwisho hivyo. Kila mtu alibaki mdomo wazi, watoto wote walipagawa, hawaamini kama mama yao ndio alikuwa nyuma ya ushetani wote uliokuwa unawatesa. Akafunguka yote Ezine, akadai toka Kiruka mwanaye ameokoka. Maombi yake yamekuwa yakimtesa sana, anapokuwa anaomba anakuwa ni kama anachomeka moto. Ezine ebana amemaliza kukiri dhambi zake. Ezine akaanguka hapo hapo na kupoteza maisha. Alifanya yote kuisaidia familia yake Ezine, ni kwamba tu alichagua njia ambayo siyo sahihi, na wakati anapelekwa hakujua kama yatafikia huku. Yapi maoni yako? Ungekuwa wewe ndio mtoto wa Ezine? Niandikie katika uwanja wa comment hapo chini, mtu wangu, yapi maoni yako katika mkasa huu wa mama mjane Ezine ambaye alipambana kuisaidia familia yake, mwisho wa siku akajikuta katika njia zisizokuwa nzuri ambazo zimeiletea shida familia yake. Mpaka hapa sina la ziada, mtu wangu, bye bye.